Familia wa Mbayu TV, hizi ni habari za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na habari tulizo nazo hivi sasa zinaeleza kwamba mchezaji beki wa Simba Sports Club Henock Inonga ameondoka nchini Tanzania akielekea nchini Ufaransa licha ya uongozi wa klabu hiyo kumzuia na kumtaka abakie nchini. Henock Inonga amekaidi na kuelekea nchini Ufaransa, ndivyo taarifa zinasema. Inaelezwa kwamba hakuna maelewano mazuri kati ya Henock Inonga na uongozi wa Simba Sports Club. Na Inonga ameondoka nchini, ameelekea Ufaransa kwa ajili ya mambo yake binafsi. Lakini Inonga amekuwa katika hali ya kutokuwa na maelewano mazuri na uongozi wa Simba kutokana na yeye kushinikiza akitaka kuondoka katika klabu hiyo kuelekea klabu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Sasa mambo kama haya yanakuwa yanachafua professionalism ya mchezaji Inonga. Ujue ni mchezaji ambaye ana status kubwa. Katika ile michuano ya AFCON ni mchezaji ambaye alifanya vizuri sana, aliimbwa sana katika kila pembe. Nadhani ndo Rabat na wenyewe watakuwa walimuona kule sana sana. Wakaja wakaoanisha na kiwango chake anachokionyesha ndani ya kikosi cha Simba, ndipo akampatia mkataba wa awali, kama ambavyo taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba Inonga amekwisha kupewa mkataba wa awali. Sasa Inonga ameleta kiburi ndani ya uongozi wa Simba, ameondoka nchini, ameelekea Ufaransa. Si mara ya kwanza, ujue wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Inonga alikuwa anaonesha dhahiri shahiri kwamba moyo wake haupo ndani ya klabu ya soka ya Simba toka amerudi kutokea kwenye ile michuano ya AFCON. Tulianza kuona kwenye michezo akicheza anaomba kutoka nje, akicheza anaumia. Mechi ya dabi amecheza kidogo, ameomba kutoka nje, ametolewa. Yaani ni mchezaji ambaye anakimbia kimbia majukumu yake, ambapo kazi yake kubwa ni kucheza. Ujue mawakala wa hivi vilabu wamesaini pre-contract hivi sasa. Mawakala wa hivi vilabu, kwa mfano klabu ambayo amesaini pre-contract, ambapo taarifa zinasema hivyo, AS FAR Rabat, ujue mawakala wake wanaweza wakawa wanapita wanaangalia mchezaji wetu ambaye tunahitaji tumsajili msimu ujao anaendeleaje, wanakuta mchezaji hapati nafasi, anakaidi kucheza. Inaweza ikapelekea asiweze kupata mkataba kamili wa kuendelea kwa ajili ya kwenda kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo Inonga anatakiwa kujiangalia sana ya mambo anayoyafanya. Haikomoi Simba, lakini anaikomoa kiwango chake. Ujue mchezaji mzuri anakuja kutokana na kucheza. Ni mwezi wa pili hivi sasa Inonga hajacheza mechi za ushindani kama ambavyo alipaswa kufanya. Alitakiwa awe mchezaji ambaye anacheza kila siku, lakini yeye anakwepa kwepa. Uongozi unamtaka asalie nchini kwa ajili ya kufanya program za mwalimu, kwa ajili ya kuendelea kuitumikia timu katika michezo mbalimbali. Yeye anakaidi, anaelekea Ufaransa kwa ajili ya mambo yake binafsi. Si muda wake wachezaji kuondoka hivi sasa. Ni wasaa wa wachezaji kuendelea kubakia kwenye vikosi vyao kwa ajili ya kuvitumikia, kwa sababu ule ni mkataba aliosaini. Haijalishi una muda gani, siku ya mwisho ya mkataba ni ile siku ambayo wameandikiana kwenye mkataba kwamba leo hii ndio tarehe ya mwisho mkataba wetu kuisha. Lakini Inonga anawaletea kiburi Simba. Kama ambavyo nasema na nitaendelea kusema, Inonga hawakomoi Simba, wala hata wanaomfurahia Inonga anachokifanya hivi wanampatia tu sifa za bure. Ujue Inonga anakomoa kiwango chake. Ni mchezaji ambaye hivi sasa anapaswa kucheza soka la ushindani kabisa. Saizi angekuwa anajifua, anaelekea kwa Waarabu Morocco huko. Hawana nafasi za kujiuliza ise. Watamuondoa mara moja asipoweza kukionyesha kile alichonacho. Ni mchezaji mzuri Inonga, beki mzuri ambaye ukimpatia majukumu anakaba kwelikweli, ukimpatia kazi ya kukaba anakaba kwelikweli. Lakini hivi sasa mwishoni anachafua ile taswira ama ile picha, image aliyokuwa amejengea huku Tanzania. Tutaanza kumuogopa sasa, hata vilabu vingine vitaanza kuogopa namna ya kumchukua sasa. Amekwenda huko mambo yamebuma. Wanasema usinyee kambi, lakini hapa naona anachokifanya bwana Inonga ni kunyea kambi. Huwezi ukawa unataka kuondoka kwenye klabu ukaondoka kwa namna hii. Ya kushinda huko ina maana huyu hawezi kuchukua. Tunaona mchezaji kama Luis Jose Miquissone aliondoka hapa akakwenda Al Ahly. Kule amecheza mambo yamekuwa magumu. Amerejea kunako kikosi cha Simba Sports Club. Anakipiga. Tumemwona Clatous Chota Chama aliondoka hapa Simba Sports Club, amekwenda zake kule, mambo yamemuia magumu, amerejea hapa nchini, anaendelea kukipiga ndani ya Simba. Sasa mchezaji anapokuja anakwenda ananyea kambi, ujue inakwenda inakufungia njia. Ama atafanya kama Morrison. Ujue Morrison anapoondoka Yanga mambo yakuwa mazuri, alinyea kambi lakini baadaye mambo yakakaa vizuri, tukaona Morrison ameaminiwa tena. Au na yeye anataka kupitia njia hizo hizo. Sijui itakuwaje.
Una maoni gani kuhusiana na swala hili? Basi tuandikie ujumbe wako hapo chini, na langu jina ni David Edward. Nakukumbusha, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo ili uwe wa kwanza kupatiwa taarifa pale zinapotoka. Na pale Instagram sisi tunapatikana ukiandika Mbayu TV. Huko sisi huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo moja kwa moja zinakuhusu wewe. Ukitufollow kote huko itakuwa inapendeza.